Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na nitachangia fungu 65 ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majukumu ya msingi ya kuanzisha ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, miongoni mwa majukumu ya msingi ilikuwa ni kuandaa, kuratibu na kusimamia sera, kanuni, sheria na miongozo mbalimbali ya kitaifa na kimataifa yanayohusiana na masuala ya maendeleo ya vijana, kazi, ajira, watu wenye ulemavu na hifadhi ya jamii. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, randama na dokumenti zote zinazohusiana na ofisi hii, wamezungumzia upande wa maendeleo ya vijana, wamezungumzia shughuli ambazo zinaitwa shughuli za maendeleo ya vijana ni pamoja na wiki ya vijana kitaifa, pamoja na kumbukumbu ya baba wa taifa, lakini na mbio za mwenge. Mheshimiwa Mwenyekiti, haitoshi kwa sababu ukiangalia Integrated Labor Force Survey review ya mwaka 2021 utaona vijana ni asilimia 57 ya labor force ya nchi yetu. Haitoshi kuzungumza vijana kwa nusu paragrafu kwa kutaja hizi ndio shughuli zao ambazo zinaitwa shughuli za maendeleo ya vijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, zipo changamoto nyingi. Hatuwezi kuacha kuzungumza tatizo la ajira, lakini sio kwa ujumla wake, tatizo la ajira kwa vijana kwa sababu ndio labor force, lakini pia tatizo la ajira kwa vijana wasomi. Hatuwezi kuacha kuzungumza hilo. Ukiangalia rates za graduate unemployment zinakuwa kila mwaka na tunatengeneza bomu bila kulielezea tunalitatua vipi. Hatuwezi kuzungumza jumla jumla. Kwa hiyo ninasikitika sana kwa sababu hawa wanaozungumzwa hapa ambao ndio wanaoshiriki kwenye wiki ya vijana kitaifa, wanaoshiriki katika mbio za mwenge na wanaoshiriki katika maonesho na kujitolea na midahalo, ndio ofisi ya Waziri Mkuu inazungumza kwamba ndio shughuli za vijana. Bahati mbaya sana hata hicho kimfuko cha vijana kidogo ambacho kimetengewa bilioni 1, ilitengwa bilioni 1 mwaka 2022, 2023 na haijapelekwa mpaka sasa hivi, imepelekwa zero, haijapelekwa hata senti moja. Lakini hata mwaka wa fedha uliopita ambao ndio tunamalizia sasa hivi, hata the previous year bado walipelekewa milioni 200 na wakaambiwa hawana vigezo. Sasa ofisi ya Waziri Mkuu ina programu za kuwajengea uwezo vijana, wanagenzi na vitalu nyumba greenhouse, na wana graduate kwa qualification za ofisi ya Waziri Mkuu. Hata hao ambao umewatrain wenyewe hawana vigezo kiasi kwamba hamuwapi hizo pesa. Vijana hawatuelewi kwa sababu hawatuelewi tukisema wamekosa vigezo, kwa sababu wana qualify kwa qualification ambazo tumeziweka sisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hizo ambazo mmezungumza, lakini kuna changamoto nyingine. Kwa mfano, vijana hawana jukwaa la kukutana ambako wanazungumza mambo yao. Lakini pia vijana hawana sera ambayo inaendana na mabadiliko ya sasa hivi, mabadiliko ya sayansi na teknolojia, masuala mbalimbali ambayo yanaendelea, kwa sababu sera yetu ya vijana ni ya mwaka 2007 ambayo ina miaka 16 na iko outdated. Ukiingiza hii taarifa kwenye tablet yako, ukiingiza taarifa zote zinazosomwa, ukaandika sera ya maendeleo ya vijana ukaenter, hautapata information yoyote. Huwezi kuzungumza maendeleo ya vijana usizungumze sera yao ambayo ni outdated. Haiwezekani, kwa sababu sera ndio inatoa mwongozo na inatoa utaratibu wa namna ambavyo masuala ya vijana updated kutokana na sayansi na teknolojia na mambo yanavyoendelea. Kwa sababu inawezekana nyinyi mnazungumza lugha nyingine na vijana wanazungumza lugha nyingine, kwa sababu hamzungumzi lugha moja, sera haiko updated. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa uchache sana naomba nizungumze kuhusiana na jukwaa la vijana kukutania. Mwaka 2015 bunge hili lilitunga sheria namba 12 iliyoitwa sheria ya Baraza la Vijana la Taifa, ambayo mpaka leo ni miaka 8 tangu tumetunga sheria. Tumetumia rasilimali za serikali kutunga sheria ambayo haijawahi kutekelezwa. Kuna kigugumizi. Lakini mpaka leo ni miaka imepita mwaka mmoja na miezi 9 tangu Mheshimiwa Rais atoe maelezo ya mwisho kuhusiana na alipokutana na vijana mkoa wa Mwanza mwezi wa 6 2021. Aliwaambia wizara inayohusika na masuala ya vijana waangalie nini kinaendelea. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nisome sera ya vijana mwaka 96 kwa kunukuu, naomba ninukuu. Sera inaelezea ibara ya 4, sura ya 4 ibara ndogo ya 418 inaelezea kwamba kuwa na mtandao wa kupeana na kubadilishana habari kuhusu shughuli za maendeleo ya vijana. Hiyo ni sera ya vijana ya mwaka 96. Sera ya maendeleo ya vijana mwaka 2007 Inasema, inatamka katika tamko la sera, inasema serikali itasimamia zoezi la kuundwa kwa Baraza la Vijana la Taifa na kutengeneza kanuni za usimamizi wa shughuli za baraza. Hiyo ni sera ya vijana. Lakini African Youth Charter 2007 ibara ya 11 inasema nchi wanachama watapaswa kuhakikisha ushiriki wa vijana katika bunge na vyombo vingine vya maamuzi ipasavyo kama sheria inavyoelekeza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuratibu uanzishwaji au uimarishwaji wa majukwaa kwa ajili ya vijana kushiriki kufanya maamuzi ngazi ya chini, kitaifa, kikanda na katika ngazi mbalimbali za kimataifa za kiutawala. Lakini katiba inayopendekezwa, hii sio muhimu kwa sababu haijapitishwa, lakini pia katiba inayopendekezwa well enough, vijana walitoa mapendekezo kwamba jambo la vijana la baraza la vijana liingie kwenye katiba inayopendekezwa, na yenyewe ilisema serikali itaanzisha baraza la vijana la taifa. Lakini tamko la Mheshimiwa Waziri Mkuu mwaka 2016 wakati anasoma bajeti ya serikali mwaka 2016-17 alisema katika taarifa yake, hotuba yake, ili kuimarisha dhana ya ushiriki na ushirikishwaji wa vijana katika shughuli za maendeleo, Bunge la 10 lilitunga sheria namba 12 ya Baraza la Vijana la Taifa ya mwaka 2015. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba sasa kanuni za utekelezaji wa sheria hiyo zimekamilika. Hivyo katika mwaka 2016-17 serikali itaendelea kuratibu uanzishwaji wa Baraza la Vijana la Taifa na kuhimiza ushiriki na ni uanzishaji na uimarishaji wa SACCOS za vijana katika halmashauri zote ili vijana waweze kushiriki katika shughuli za maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo yote, kuna kigugumizi gani kwenye serikali kuhusiana na baraza? Tunaenda kwenye mikutano ya nje ya nchi, nchi za wenzetu, vijana wanaowakilisha vyombo vya vijana kwenye nchi zao wanakaa. Sisi kila mwaka tunasema tuko kwenye mchakato, tuko kwenye mchakato, mpaka leo tuko kwenye mchakato. Waliokuwa vijana kipindi hiko wameshazeeka, bado hatupati. Mimi ninajua kuna vitu ambavyo vinasababisha kwa nini hatuleti baraza, lakini ukisoma sheria ya vijana ina solution kwamba chombo kitakuwa cha kisiasa. Kuna utaratibu wa kinidhamu kwamba chombo kitakuwa hakina pesa. Sheria inasema vijana wataweza kupata ruzuku. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifupi ninatamani kujua nini kinaendelea kuhusiana na sera ya vijana taifa, sera ya maendeleo ya vijana, lakini pia baraza la vijana la taifa. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie. Mwenge wa Uhuru. Kwanza mimi ni miongoni mwa champions wa hicho kwa uzalendo na kwa ukubwa wa Mwenge wa Uhuru. Na nilikuwa miongoni mwa watu waliotoa maoni kwamba mwenge uingie katika urithi wa utamaduni wa dunia usioshikika. Na tunaendelea kuchampion mwenge uingie pale, tunaheshimu mno. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwenge wa Uhuru was a political instrument designed to propagate brotherhood and self-reliance and brotherhood philosophy. Ulikuwa ni nyenzo ya kisiasa kupropagandisha falsafa ya ujamaa na kujitegemea. Leo tunazungumzia diplomasia ya uchumi na tumesema nchi imefunguka, bado tunakimbiza mwenge tena. Very unfortunately, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuomba nisome barua ambayo inatoka kwa mkurugenzi wa halmashauri mkurugenzi wa mji wa Ifakara, Ofisi ya Rais TAMISEMI, halmashauri ya mji wa Ifakara, mchango katika kufanikisha shughuli za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023. Ndasoma para ya pili. Kwa barua hii napenda kukujulisha kuwa unapaswa kuhamasisha walimu katika shule yako kufahamu falsafa ya Mwenge wa Uhuru ili kushiriki na kuchangia fedha za kufanikisha shughuli ya Mwenge wa Uhuru 2023 kwa mchanganuo wa shilingi 50,000 kwa wakuu wa shule na 5,000 kwa walimu wa kawaida. Sasa Mwenge, look at this, tunaenda vizuri, nchi imefunguka, mama anafanya mambo makubwa, wasaidizi wake wapo ambao wanamsaidia. What is this? Hii inawashushia credit. Mbona sisi hatujawahi kuchangisha humu bungeni hata 100 kuchangia mwenge? Mimi sijawahi kuona barua, kwa sababu na sisi tuletewe Mwenge wa Uhuru, waheshimiwa bunge, kupitia bunge lako changieni milioni 10 10 tukakimbize mwenge. Mimi nafikiri kwa sababu sasa kama ni msingi, ni kitu cha msingi, then you don't have to do this.
Taarifa. Taarifa.
Why? Why are you doing this?
Mheshimiwa Nusra, kuna taarifa? Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa nafasi hii pamoja na mchango mzuri wa Mheshimiwa mbunge. Naomba kumpa taarifa kwamba katika swala la Mwenge wa Uhuru, kwanza ni tunu ya taifa ambayo mwenge, ukizungumzia swala la mwenge ni falsafa, usione kama kile chombo. Falsafa inayobeba ni kuhusiana na Utanzania wetu, utaifa wetu, uzalendo wetu, mafunzo kwa ajili ya vijana, lakini zaidi ya hapo Ni chombo ambacho kinapita nchi nzima kuangazia na kumulika kwa sasa, kuangalia value for money katika miradi ya maendeleo ambayo fedha nyingi zinaenda kwa ajili ya serikali. Lakini zaidi ya hapo, masuala ya uadilifu yanaangaziwa na Mwenge. Sasa ukisema kuhusiana swala la michango, michango ni hiari, ni uzalendo wa watu. Hakuna utaratibu wala kanuni zinazoelekeza watu wachangishwe fedha kupitia Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo kama aliandika huyo mkurugenzi ni kwa utashi wake, lakini sio kwa utaratibu ambao upo kwa mujibu wa sheria na utaratibu. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende pia kutoa taarifa. Kuna eneo amelieleza, mchango ni mzuri, lakini si vema sana ikienda tofauti huko nje, kwamba katika fedha alizosema za vijana ile bilioni 1, katika mwaka huo wa fedha tulitoa bilioni 1.8 ambayo imekwenda, na sasa tayari Wizara ya Fedha imejikomiti kwamba tutapata fedha hizo awamu ya pili ya mwaka ule wa fedha kutoa ile bilioni 1 kwa ajili ya vijana hawa. Na kuhusu masuala ya vijana kwa ujumla, hata bilioni 9 nyingine zilitolewa kwa ajili ya kutoa mafunzo ya ukuzaji ujuzi kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan yuko makini na vijana wake, anajua wakati gani anawapa fedha na wakati gani atengeneza utaratibu wa kuwasaidia vijana. Sisi ni kipaumbele katika taifa hili, na mama amesema ukichezea vijana wake basi utaweza kumuona kwenye sura zote. Mheshimiwa Rais anawaangalia vijana. Nikuhakikishie Mheshimiwa Hanje, hata wewe ni mmoja wa vijana ambao Mheshimiwa Rais anakuangalia kwa jicho kama kiongozi mzuri wa baadaye.
Inatosha Mheshimiwa Naibu Waziri.
Tuendekeze uzalendo wetu, tutunze tunu zetu za taifa na tujisimamie katika kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inabaki kuwa salama. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Nusra, unaikubali taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, barua imeandikwa unapaswa kuchangia. Na kama ni uzalendo tunatakiwa tuanze sisi, kwa sababu mimi mwenyewe ni mzalendo, tuanze tu humu, tuchange humu milioni 20 20, milioni 50 50. Mwenge unaenda kumwaga gongo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna kamati ya bunge inaenda kukagua miradi.
Malizia mchango wako Mheshimiwa.
Tuna CAG anakagua miradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea.
Ishaisha, malizia. Asante sana Mheshimiwa Nusrat. Mheshimiwa Aidan Kenan atafuatiwa na Mheshimiwa Sefu Gulamali.